Baba, ni asante kwa neno lako. Kila siku tunaye Yesu, tufanya kuwa jasiri kila wakati kwa uwepo wako. Watufanya kuwa jasiri kwa sababu ya wewe kutulinda, pia kutuhifadhi, na pia kwa sababu ya kukutegemea wewe uliye tegemeo yetu. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe katika kisasi baada ya kisasi, kwa sababu uko hai. Mfalme, tunapoendelea na neno, tukuhitaji sana tena zaidi katika maisha yetu. Tembea nasi na utulinde, tukufu kurudie. Asante wa maisha sababu ya kuwa kiongozi mwema. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Nataka nikukaribishe kwa ibada ya siku ya leo. Naamini ya kwamba itakuwa faida juu yako. Naomba nikukaribishe kwa ibada ya siku ya leo ambao ni ya asubuhi, ili tuweze kusemesana kwa wewe unayenisikiza ukiwa mbali, then ukiwa karibu, then unaye watch sisi katika YouTube. Nataka nikushike ugeni wa neno la siku ya leo. Kila siku ni vizuri kuwa uko na yeye Yesu, anakufanya kuwa jasiri. Isipokuwa ni yeye haungekuwa jasiri. Naomba tusemesane neno la Bwana katika kitabu ambacho cha Isaya. Tusemesane neno la Bwana katika kitabu cha Nabii Isaya 41 mstari wake namba 10. Isaya 41 verse number 10. Isaya 41 verse number 10. Naomba nisomewe.
Kitabu cha Isaia 41 mstari wa 10 nasema, hivyo usiogope, kwa maana niko pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na kukusaidia. Nitakutegemeza kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu.
Nitakutegemeza kwa mkono wa kiume wa haki yangu. Nataka niongelee kitu, naomba niongelee na wewe ama tusemesane na wewe kuhusu kitu kinaitwa kushikwa na Bwana kwa mkono wa kuume wa haki yake, ama kutegemezwa na Bwana kwa mkono wa kuume wa haki ya Kristo. Maandiko inasema vizuri, usifadhaike, usifadhaike na usiogope, kwa maana niko pamoja na wewe. Usiogope kwa maana mimi ni Mungu, mimi ni pamoja nawe. Usiogope kwa sababu mimi ni pamoja na wewe. Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Nataka kuongelea kuhusu kitu kinaitwa, ama naomba kuongelea kuhusu kitu inaitwa Bwana ako pamoja na wewe na Mungu ako pamoja na wewe kwa sababu atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Tika mkononi wa kuume wa Bwana, hapo ndipo unastahili kuelewa mkono wa kuume wa Mungu, hapo ndipo uzima uko. Mkono wa kuume wa Mungu, hapo ndipo uponyaji wa kansa uko. Mkono wa kuume wa Bwana, hapo ndipo uponyaji wa korona ulikuwa. Mkono wa kuume wa Bwana, hapo ndipo madhabahu za usherati na za uganga zinaweza kuisha, ama zinaweza zikaondoka, ama zinaweza zikaweza kutoweka sababu ya kushikwa kwa mkono wa kuume wa Bwana. Mkono wa kuume wa Bwana ndio uko na watoto wale wazuri. Mkono wa kuume wa Bwana ndio uko na ndoa ile nzuri. Mkono wa kuume wa Bwana ndio uko na ndoa ile nzuri ya amani. Mkono wa kuume wa Bwana ndio uko na taji ya uzima wa milele. Mkono wa kuume wa Bwana ndio uko na gari nzuri, ndio uko na kazi nzuri, ndio uko na amani, ndio uko na furaha, ndio uko na upendo, ndio uko na kila kitu unahitaji. Mkono wa kuume wa Kristo Yesu uko na kila kitu. Mkono wa kuume ndio uko na kifunguo ya karia yako. Mkono wa kuume wa Bwana ndio uko na mali yako yote. Mkono wa kuume wa Bwana ndio Utakupea matunda ya dunia hii na ukupe matunda ya huko juu mbinguni kwa Baba. Mkono wa Kristo wa kuume ukikushika, hata waganga, hata wachawi, hata watu wa kiburi, hata watu wa wivu, hata watu wanaonea wewe, hata watu wanakusengenya, mkono wa kuume wa Bwana utakapokushika, maisha yako inabadilika, mpaka watu wa kwenu wanaanza kuulizana, na huyu mtu amepata nini? Huyu mtu ameshikwa na nini? Ambapo maisha yako inakuwa double portion, maisha yako inabadilika, unakuwa wewe si ule mtu, unakuwa Mungu wa Elisha, unakuwa Mungu wa Elia. Unaposhika mkono wa kuume, unajua mkono wa kuume ndio ulishika mtu anaitwa Jefta. Jefta wakati alipoambiwa ni mtoto wa kahaba, aliposhikwa na mkono wa kuume, Jefta mambo yake ilibadilika. Mtoto aliyekuwa ameitwa mtoto wa kahaba akaanza kuambiwa sasa, kuja, ni wewe utakuwa mkubwa wetu, ni wewe utakaye tuongoza, sababu mkono wa kuume ukikushika uko na kibali. Unapata kibali, unapata fefa dunia mzima, na unapata fefa dunia ijayo. Unapata fefa katika ulimwengu. Haupati fefa kwenu peke yake, haupati fefa katika familia yenu, haupati fefa katika kule umeoa peke yake. Unapata fefa hata katika dunia, hata katika ulimwengu. Unakuwa uzao wako umepata fefa, sababu mkono wa kuume uko na fefa ya Bwana. Mkono wa kuume wa Bwana uko na kibali, unapata na proportion. Hautahangaika, hautapigwa kikazi, hautaonewa, hautaenda kichini chini, bali utapata fifa, utapata kibali. Heri yule mtu atakapoinuka fika kiango ingine akaambia Bwana, ninaomba unishike kwa mkono wa kuume. Kile kinazuia Bwana akushike kwa mkono wa kuume, wachana nazo, wachana nayo, iwe ni dhambi, wachana nayo. Naongelea mtu yule ambao atakayekubali kuinuka kiango ingine, akaambia Bwana, naomba unishike kwa mkono wa kuume wa haki ya Bwana. Mkono wa kuume wa haki ya Bwana. Hauko imagine ukishikwa na mkono wa kuume wa haki ya Bwana, ile madhabahu zote zinayekusumbua, ile shida zote uko nazo, ile shida zote uko nazo, ile shida zote uko nazo, yale madhabahu uko nayo, ile maneno yote inakusumbua inaisha immediately. Bwana anakapokushika mkono wa kuume tu kwa haki yake, yale mambo yote inayokusumbua inaisha. Inaisha yote. Unabaki kuwa mtu mwingine. Mtu mwingine. Unabaki kuwa mtu mwingine. Ukishika mkono wa kuume mpaka mama yako, wacha baba, mama, yeye mwenyewe hataamini ni wewe. Mpaka baba yako hataamini ni wewe. Sister zako hawataamini ni wewe. Kazini zako hawataamini ni wewe. Watu wenu wa kifamilia hawataamini ni wewe. Na hapo ndipo watu wa familia wanainukaga, wanaanza kukupiga vita, wanaanza kuongea mambo yako mingi, sababu automatically ile mambo Bwana aliyefanya baada ya kushika na mkono wa kuume, Kristo Yesu aliyefanya, watu wa kifamilia hawataweza kuielewa na macho hii ya mwili. Hawataweza kuelewa na macho hii ya mwili, bali Mungu, watu walio ulimwengu wa kiroho ndio watakayeweza kuelewa kidogo kidogo sana. Lakini Bwana akikushika kwa mkono wa kuume, unarejeshewa kila kitu kiliyepotea, miaka uliyepoteza, kila kitu uliyepotea, zote unarejeshewa. Bwana aliposhika Ayubu kwa mkono wa kuume, alirejeshewa vitu zake zote. Bwana alipoenda kwa mtu anaitwa Lazaro, akamuita akamwambia Lazaro tu. Lazaro akaamua, Mungu akaamua kushika Lazaro tena kwa mkono wa kuume, hapo alikuwa rafiki yake, ili watembee na yeye. Lazaro alifufuka sababu Yesu alikuwa rafiki yake na alikuwa amemshika kwa mkono wa kuume. Mkono wa kuume, hata ukiwa katika hospitali, hata ukiwa katika mahali mahututi, hata ukiwa katika theater, hata ukiwa katika mahali ICU, hata ukiwa umewekwa mipira, mkono Wa kuume wa Bwana utakapokugusa, hiyo mipira ya Kenyatta, hiyo mipira ya ICU inaweza ondoka. Hiyo HIV iko ndani ya mwili, iko ndani ya mishipa, iko ndani ya damu. Mkono wa kuume ukikugusa, HIV inakauka juu ya maisha yako. Hiyo magonjwa uko nayo, ukishikwa mkono wa kuume wa Bwana, hizo magonjwa zinaondoka, hizo magonjwa zinaondoka, hizo magonjwa zinaondoka. Hiyo kisirani uko nayo inaondoka, ukichwa gumu unaondoka, hiyo maneno uko nayo inaondoka, hiyo mambo ya kusema wewe sijui ndio nani inaweza ikaondoka. Unaweza kutulia na Bwana anaweza kukuinua. Kizazi chako kikiguswa na nyumba yako ikashikwa kwa mkono wa kuume wa haki ya Bwana, mambo yako yanabadilika. Hao watoto wakusikiagi watakapoguswa na mkono wa kuume ambao unawaambia kitu wanakosa kusikia, wanaweza sikia, wanaweza sikia. Ule wewe ambapo unatumaini, boma yako ikiguswa na mkono wa Bwana wa kuume, boma yako inabadilika, boma yako inabadilika, maisha yako inabadilika. Hapo Bwana amekushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Hata hustahili kuguswa, kushikwa kwa mkono wa kuume. Wewe unadepend tu uguswe tu, si kushikwa, uguswe tu. Unajua kuna mtu anaweza amini tu, I imagine hiyo mkono ukimgusa tu, uguswe tu kidogo, ukaguswa tu kidogo na mkono wa Kristo Yesu, na mkono wa Bwana Yesu. Bwana tu akakugusa tu kidogo, akakugusa tu kidogo, akakugusa tu kidogo, akaribia kukugusa ama akafikiria kukugusa, mambo yako yanaweza badilika. Ule mtu ambapo ameinua kiwango cha imani, hata shida akiguswa, hata shida akishikwa, yeye tu ni Bwana tu akafikiria, ukafikiria tu kuguswa, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika. Mkono wa kuume wa Bwana ndio uliyegusa bahari ya Shamu. Maandiko inasema vizuri, Moses akaulizwa na Bwana, uko na nini kwa mkono wako? Uko na nini mkononi? Moses akasema niko na lungu. Hiyo lungu Bwana akaingia ndani ya lungu. Alipoingia ndani ya lungu akagusa bahari kwa mkono wa kuume, mkono wa kuume wa Bwana akatumia Moses, na Moses akagusa bahari. Maandiko inasema vizuri, alipogusa bahari kupitia mkono wa kuume wa Bwana akiwa anatumia Moses, maandiko inasema vizuri, mahali wana wa Israeli walikuwa wamesumbuka miaka 40, walikuwa wanateswa na kupigwa. Maandiko inasema vizuri, alipogusa mahali pale bahari ya Shamu, mkono wa kuume wa Moses, Bwana akimtumia, Bwana akiwa ndani ya ile rungu, Bwana akiwa ndani ya ile rungu, Bwana akiwa ndani ya ile kijiti, Bwana akiwa ndani ya ile kijiti. Maandiko inasema mkono wa kulia maji ikawa ukuta, mkono wa kushoto maji ikawa ukuta. Wana wa Israeli wakapita mahali pakavu, yani mkono wa kuume wa Bwana ulikausha bahari, ulikausha bahari. Kumbe huu mkono wa kuume wa Mungu uko na moto wa ukausha bahari, wa ukausha madhabahu, wa ukausha uganga, wa kuondoa mashaitani. Naye wakapita mahali kavu, wakapita mahali kavu. Naona mkono wa Bwana jinsi ulivyo na nguvu, jinsi ulivyo na mamlaka, ili Bwana akatushika kwa mkono wake wa kuume, ili waganga wakaondoka, ili uganga ukaondoka, ili umaskini ukaondoka. Madhabahu ya umasikini utakaposhikwa kwa mkono wa kuume, madhabahu ya umasikini, kwani uko na geti ya kuingia hurubaro? Hakuna geti yaweza ikaingia basikeli, hakuna geti yaweza ikaingia hurubaro, hakuna geti yaweza ikaingia motorbike. Sababu ya madhabahu, sababu ya umasikini. Bwana akiushia kwa mkono wa kuume, hata geti inaundwa. Bwana akule kwa mkono wa kuume, hata tena tunaondoka. Bwana akiushia kwa mkono wa kuume, unakudharauliwa kunaisha, kudharauliwa kunaisha, kudharauliwa kunaisha. Bwana akiushia kwa mkono wa kuume, masengenyo inaisha. Angalia boma yenu, sisi imejaa masengenyo, ndio inapika chakula ya sapa, ndio inapika chakula ya siku ya sapa. Watu wakiongelea familia yenu, chakula ya sapa inaiva.
Sababu ya kuangalia masengenyo hiyo familia. Bwana akishika familia hiyo kwa mkono wa kuume wa haki yake, masengenyo ya kuongelea familia inaweza akaondoka. Yaani familia yenyu inaongelewa, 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 inaongelewa mpaka watu wanalala kwa viti. Story ni zenyu, kipindi ni chenyu within family, kwa sababu hamjakubali Bwana ashike hiyo familia kwa mkono wa kuume wa haki yake. Hamjakubali Bwana akashika familia kwa mkono wa kuume wa haki yake. Wacha kushika familia, wachia Bwana familia aweze kukushikia. Chia Bwana bwana yako akushikie, wachia Bwana mke wako akushikie, wachia Bwana watoto wako akushikie, wachia Bwana mali ulicho nacho akushikie. Sababu Bwana akikushikia haitaweza kwenda vibaya. Bwana ni asante kwa neno lako, sababu ukishika kwa mkono wako wa kuume maisha yetu itabadilika. Jehova El Shaddai, twakuinua wewe uliye juu ya yote. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, Mungu wa mianga mikubwa, na kuomba tu mchana wa leo ukatushika kwa mkono wako wa kuume wa haki yako. Shika kisasi chetu cha generation ya watoto wetu, wa watoto wetu, watoto wetu, Bwana wa mbinguni, kwa mkono wa kuume wa haki yako. Jehova, shika watoto wetu, takuomba tafadhali, kwa mkono wa kuume wa haki yako El Shaddai. Shika generation yetu Bwana El Shaddai kwa mkono wa kuume wa haki yako Bwana, ili utuongoze. Shika kitu tulicho nacho kwa mkono wa kuume wa haki yako. Shika kanisa yako kwa mkono wa kuume wa haki yako Bwana. Utakaposhika kanisa kwa mkono wa kuume wa haki yako, kanisa inabadilika, kanisa inabadilika, kanisa inabadilika, kanisa inabadilika, kanisa inabadilika, kanisa inabadilika, kanisa inabadilika. Baba, tushike kwa mkono wa haki yako Bwana. Twakusihi El Shaddai, twakuomba tafadhali Jehova ukatushika, Jehova ukatushika, Jehova ukatushika, Jehova ukashika. Shika kazi tulizo nazo, shika kile tulicho nazo, shika mavazi zetu, shika watoto wetu, shika Bwana wa mbinguni kile ambapo hakionekani. Jehova, kwa mkono wako, bapo ni wa kuume, bapo ni wa kuume, bapo ni wa kuume, bapo ni wa kuume wa haki yako iwa maiti. Shika wazazi wetu, shika sista zetu, shika mabrother zetu Baba, washike kwa mkono wa kuume wa haki yako Mfalme. Shika makazini zetu, shika maanti wote, shika washirika, shika anayenisikiza akiwa mbali, akiwa karibu, kwa mkono wa kuume wa haki yako Bwana. Shika Jehova El Shaddai, shika bunge letu la Kenya kwa mkono wa kuume, shika taifa letu la Kenya kwa mkono wa kuume, shika viongozi wote kwa mkono wa kuume, ili wakaweza kutuongoza katika njia inayofaa. Baba, tunakuinua El Shaddai, El Shaddai, King of the King, Elohimu, Ebeneza, El Shaddai. Shika Bwana wa mbinguni makanisa Jehova, Jehova, ukishika kwa mkono wa kuume madhabahu zinatoweka. Baba, twakuomba kushikwa na wewe Baba, shika mashule ili tuanze kuharibu watoto Baba, watoto wameharibika. Yehova, uko na uwezo wa kubadilisha mashule Baba, uko na uwezo wa kuondoa madawa juu ya watoto wetu, juu ya jamii zetu Baba, ondoa madawa, ondoa madawa ya kuharibu generation, ya kuharibu generation, ya kuharibu generation Baba, ukishika mkono wa kuume wa haki yako Jehova, utaondoa kiu ya pombe, utaondoa kiu ya madawa, utaondoa kiu zote Baba, kwa sababu mkono wako wa kuume hautabakiza kiu. Ondoa kiu yote mbaya, ondoa kiu yote mbaya, weka kiu ya neno lako, weka kiu ya kanisani, weka kiu ya kusoma Bible, weka kiu ya kukuabudu, weka kiu ya kukuomba, weka kiu ya kukuomba. Mkono wako wa kuume utajaza mtu, utajaza mtu. Mkono wako wa kuume ukajaza.
Watoto wetu, ukajaza generation, ukajaza kanisa. Yehova ninakuhitaji, Yehova ninakuhitaji kwa njia ya kipekee. Baba, ukatukumbuka, ukaturehemu. El Shaddai, ni asante sababu ya neno lako. Pokea heshima, utakaposikiza umpe neema na kibali, utukufu kurudie kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen and amen. Mungu awabariki na watende mema, na Bwana awashike kwa mkono wake wa kuume, na zaidi ya mambo yote awashikie watoto wenyu na generation yenu na kile mlicho nacho. Hosana niburudisha nikirukaruka, Hosana Yesu yanifanya niwe jasiri.